Leo mimi nilikuwa mwanafunzi, nimeweza kujifunza vitu vingi na nimeweza kuona mambo mengi, haswa kwenye masuala ya mgongo wazi, kichwa wazi, na nimeguswa sana kuona kumbe changamoto hii suluhisho lake ni kitu kidogo sana, ni kupata ule unga wa lishe. Na wote tumekula ule unga wa lishe, upo kawaida kabisa, wala huwezi kudhani au kufikiria kuna kitu chochote kilichoongezwa ndani. Ladha ni ile ile, rangi ni ile ile, na unabaki vile vile, lakini umebeba jambo kubwa muhimu kwa uhai wa watoto wetu na kwa uhai wa viumbe hai. Kwa hiyo kwenye hili mimi kama mwakilishi wa wananchi kata ya Kipunguni nichukue fursa hii kubwa kuwahimiza wananchi wote kata hii, jimbo zima na nchi nzima kuweza kuzingatia masuala haya ya lishe bora. Leo tunaazimisha siku ya chakula duniani, na kwa namna ya kipekee nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kimkoa halijafanyika, kiwilaya halijafanyika, lakini kwa heshima kubwa limeweza kufanyika ndani ya kata ya Kipunguni. Kwa hili naomba wote tupige makofi. Tunaweza kuona ni jambo dogo au tukadhani vyovyote vile, kama alivyosema mwenzangu Robin, wala hakuna Robin, vingine ni bahati tu. Bahati oye! Kwa hiyo tunashukuru limeweza kufanyikia Kipunguni na watu wameweza kupata elimu, na ninaamini wote tunakwenda kuwa walimu bora, na hii elimu tuliyoipata tutakwenda kuitumia vyema. Lakini rai yangu ni kwamba jambo hili lisiishie hapa leo. Jambo hili niombe kaimu afisa kilimo uko hapa, mwakilishi wa kitengo cha lishe, niombe sasa tukachukue jitihada binafsi kuanza kutoa elimu hii kwenye mashule, tupeleke kwenye mashule zote, tupeleke kwenye chama kipo hapa, kwa sababu hili ni swala kubwa mno linalogusa jamii, haswa tukiangalia madhara yanayotokana na jambo hili.
Chakula ndiyo baba lao. Bila kupatikana kwa chakula hatutaweza kuzungumzia masuala ya lishe, hatutaweza kuzungumzia usalama wa chakula. Kwanza lazima tuwe na uhakika wa kupata chakula. Kwa hiyo kila mtu aliyepo katika dunia hii awe ana uhakika wa kupata chakula cha kutosha. Ndiyo linafuata swala la lishe. Hicho chakula kilichopatikana kilishe kwa ajili ya tija ya afya ya miili yetu. Na vile vile chakula hicho ni salama. Chakula hicho kina kemikali, kinazuru afya zetu. Kwa hiyo kuna siku ya chakula duniani ya kuhakikisha kwamba chakula kinapatikana, lakini pia kuna siku ya lishe duniani na pia kuna siku ya usalama wa chakula. Hivi vitu vinakwenda sambamba, vinakwenda pamoja, vinabebana, lakini linaanza baba lao ni uhakika wa kupata chakula. Lakini tumeona pia ili uweze kuwa na uhakika wa chakula, pia unaweza ukasindika ili vyakula ukavihifadhi kwa muda mrefu, baada ya kuwa kuna misimu ambayo vyakula hivyo havipatikani, lakini unaweza kuvisindika ili kwa mida ya baadaye ambayo chakula hakipatikani, basi vile vilivyosindikwa vikatumika. Kwa hiyo kila wakati mkao na uhakika wa kupata chakula. Lakini si kwenye mazao tu, lakini tumeona pia kwenye ufugaji kuna masuala ya ufugaji wa mjini, wa kuku wa mayai, kuku wa nyama, lakini pia kuna ufugaji wa nyuki, lakini pia kuna ufugaji wa samaki, samaki wa baharini, samaki wa kwenye maziwa pia na samaki wa kwenye mabwawa. Lakini pia hao samaki pia unaweza vile vile ukawasindika na wakahifadhika kwa muda mrefu, ukawatumia hata kipindi ambacho kuna uadimu wa kupatikana kwa samaki. Hayo yote ni kuhakikisha kwamba chakula muda wote kinapatikana. Labda la mwisho tu nitoe wito kwa wananchi wote. Tunaelekea sasa hivi ni msimu wa vuli.
Msimu ambao huwa kuna mvua za muda mfupi. Na washauri ndugu wananchi, pamoja na kwamba tunalima maeneo madogo madogo, lakini tuzingatie mvua za vuli sio mvua kubwa, na ni mvua pia hazina uhakika sana. Kwa hiyo tuzingatie mbegu ambazo zinastahimili ukame na pia ni mbegu ambazo ni za muda mfupi, ili tuweze kuwa na tija, ili pia tuweze kuwa na uhakika wa kupata chakula cha kutosha. Basi hicho chakula kikaende kuimarisha miili yetu kwa kuzingatia lishe iliyo bora, ili tuepukane na madhara ya lishe duni ambayo tumeona wenzetu wa nutrition support wametuonesha pale madhara makubwa sana ambayo ukiwa una lishe duni.
Kuna changamoto kwamba uwaga hatuplani mimba. Waafrika walio wengi hatuplani mimba. Mama anajishtukia asipoona period mwezi wa kwanza wa pili anaenda kliniki. Kumbe shida ya tatizo la ubongo na mishipa ya fahamu kama kichwa kikubwa na mgongo wazi, lilo tatizo linatengenezeka siku 28 tangu yai limetungwa. Siku 28 tangu yai limetungwa, mtoto mishipa yake ya fahamu na mgongo, na uti wa mgongo inakuwa imetengenezeka. Zaidi ya hapo, kama ameshapata ulemavu, hata ukila folic fefo gunia zote zilizoko duniani huwezi kumsaidia mtoto kurudi kwenye hali yake. Kwa hiyo tunachoshauri ni kwamba mama kabla hajapata mimba, miezi mitatu kabla ya kutunga mimba, aanze kula vyakula kidonge cha folic acid kimoja kila siku chenye microgram 400, kimoja kila siku, miezi yote mitatu kabla ya kupata mimba. Kipindi amepata mimba aendelee na kidonge hicho mpaka anapojifungua. Lakini kujenga utamaduni wa kula vyakula asilia vyenye viinilishe muhimu ambavyo ni kama viazi lishe, miogo, michicha, mboga za majani, matunda, machungwa, mapapai, niwe ni utamaduni wetu na tabia zetu katika milo yote. Tusisubiri pale daktari anapoenda kutupima. Kwa hiyo unapoanza kwenda clinic, make sure uwe tayari kwamba matumizi ya vyakula vyenye virutubishi ni tabia yako, lakini uzingatie kile kidonge miezi mitatu kabla ya kuenda ya kupata ujauzito. Usisubiri usione days ndio useme sasa nataka kufanya hivi, hapo unakuwa umeshachelewa. Make ndani ya siku ya kwanza ya yai mpaka siku ya 28 ndio uti wa mgongo wa mtoto na kichwa na ubongo, mishipa ya fahamu inatengenezeka. Baada ya hapo utashangaa unazaa mtoto ana mgongo wazi, ana kichwa kikubwa na wako wengi, ni shida kubwa. Kwa hiyo tuchukue tahadhari. Siku ya chakula duniani, nawapongeza sana waheshimiwa, piganeni, zidi kuhamasisha Watanzania, tumsaidie Mama Samia katika ajenda ya lishe. Asanteni sana.